Biblia inasema Mungu akamwambia Yeremia,
Before you were born,
kabla hujazaliwa nalikujua
I knew you and I appointed you.
na nikakuchagua. Amen.
Amen.
Asante, asante, asante.
Amen. Asante, tufike hapo tafadhali.
Haya, tunaweza tulia, tuendelee na neno la Mungu.
Asante sana. Neno la Mungu ni muhimu sana pia. Neno la Mungu ni muhimu kuliko.
Asante. Amen.
Haya, sikiza. Let us be silent in the presence of God.
Amen.
Amen. Amen.
Haya, tunaweza keti, tuendelee kusikia neno la Mungu.
Amen.
Amen.
This is what I was saying.
Basi ni hii ambayo nilikuwa nasema.
Amen. Let us be silent in the presence of God.
Amina. Haya, tuwe watulivu uweponi mwa Mwenyezi Mungu.
I want to recognize the presence of our former president, Honorable Uhuru Kenyatta. You're welcome. God bless you for your coming.
Na tambua uwepo wa aliyekuwa rais wa taifa hili, Uhuru Kenyatta, karibu sana katika ibada hii.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Asante.
We really treasure, we love you.
Bado tunakuthamini na asante kufika maeneo haya.
Let us continue with the word of God.
Basi tuendelee na neno la Mungu.
Amen.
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 Asante.
I was saying the biggest work of the enemy is to make sure that you never arrive.
Kwa nasema kazi kubwa ya adui shetani ni kuhakikisha kwamba haujafika mwisho wa safari yako.
Everybody has a destination.
Kila mmoja wetu ana hatima yake.
And everybody, God has planned for your destination.
Na kila mmoja Mungu amekupangia mwisho wa safari yako.
Sometimes the devil may make us to waste our time.
Wakati mwingine shetani atafanya tupoteze muda wetu.
We waste time in places where we don't belong.
Atufanye tupoteze muda wetu katika maeneo ambayo hatuhitajiki.
The devil will make sure that we miss to arrive.
Shetani atahakikisha kwamba hatujafika.
When you read the Bible, you discover there are people who are born with a destiny,
Ukisoma maandiko Biblia, utagundua kuna wale waliozaliwa na hatima yao,
but they lost their destination.
lakini wakapoteza mwisho wa safari yao.
Ending up in a wrong destination in life is painful.
Kujipata kwamba umefika mahali pa makosa kimaisha ina machungu mno.
That is why the book of Judges talks about a man whose birth was prophesied by an angel.
Ndio maana kitabu cha Waamuzi inazungumzia mmoja ambaye kuzaliwa kwake kulitabiriwa na